Asili ya watu kuwa na wake wengi huko zamani, Uislamu umepunguza tu, sio kwamba Uislamu umeongeza. Watu walikuwa na mke mmoja mmoja, kawaongeza kwamba waoe wake wanne. La, zamani katika jahilia watu walikuwa wakioa wake wengi zaidi mpaka 10, 15, 20. Uislamu ukamwambia hapana, mwisho wanne. Zama za sasa unaona kama vile Uislamu umeongezea watu kwamba mtu mmoja sasa itakuwaje na wake wawili au watatu, kumbe yule ndo kajikusuru. Lakini asili kwa wanaume hapo zamani walikuwa wakioa wanawake wengi zaidi. Uislamu ukaweka mpaka mwisho wa nne, na ushahidi wa hilo ni hawa mabwana katika wakati wa jahilia walikuwa hivyo. Ghailan bin Salam al-Athaqafi alikuwa na wake 10, na hiyo ndivyo ilivyo kwa machifu, watu mbalimbali, watu wa kawaida. Wengine sema mimi mama yangu ni mke wa saba, wengine mama yangu mimi ni mke wa tano. Sasa katika jahilia ilikuwa hivyo, au kwa watu ambao hawafuati mila za Uislamu wanaoa zaidi ya wanawake wanne. Uislamu umewapunguzia mwisho wanne. Kwa kuwa watu wanaishi na manasara na wengineo ambao hawaoni ila mke mmoja, ikiwa wakati huko pembeni ana wanawake kontena zima, kuoa tu ndio haifai. Nasallallahu alaihi wasallam.